Washa tunatisha.
One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes sir, yes sir. Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, ni DJ Gumeki kutoka nita Allen pekee nyingine nyuma kamera director zake tutazidi kupenya kwa tundu za sindano. Kwenye sikiliza One Day Yes niko na wadada makini sana, ni wazuri. Sasa mambo vipi?
Safi.
Kama kama.
Eh.
Unasemaje?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Veronica, umaarufu naitwa Mama Eve.
Mama Eve. Vipi sister?
Safi.
Kama kama.
Kawaida sana.
Unaitwa nani?
Anifa Griezmann Emedi.
Anifa Griezmann Emedi.
Yeah.
Jina zuri kabisa.
Ana shida.
Tuende kwa upande wa Mama Eve, labda ili kundi lenu linahusiana na nini haswa?
Ili kundi letu tunasema ni kwamba ni umoja wa wamama.
Umoja wa mama ambao wameshaolewa, masingomaza au vipi?
Kumechanganyika wasingomaza pia na wamama walioolewa.
Ila binti haruhusiki kabisa kuingia.
Binti pia anaruhusika akiwa amejiamini kama mama, maana na yeye hapo siku za baadaye atakuja aitwe mama kama Mungu akimjalia.
Twende kwa Griezmann naye pia. Tungetamani kujua labda ni faida zipi ambazo mnazipata mkiwa kwenye hili group lenu.
Nini hizo?
Faida gani ambazo mnazipata?
Yaani faida nyingi sana kama kuitwa mama, faida nyingi kama zawadi, kasi mnavyotuona tunapendeza hivi. Yaani hizo ndio faida ambazo tunazopata sisi, yaani kupendeza zaidi. Yeah.
Labda mmeandaa zawadi gani kwa siku ya leo?
Yaani zawadi ya leo tunayo ni zawadi tu ambayo itaonekana kwa watu. Yaani naweza nikaisema hapa lakini kwa watu itaonekana rasmi. Yeah.
Labda tuende upande wa Mama Eve. Tungetamani kujua kwa siku ya leo labda umejiandaaje wewe kama wewe?
Ni kama kawaida yetu sisi wanawashawasha tunapoalikwa kwenye sherehe kama hizi, yani tunatakiwa tuandae zawadi. Yani tukishapata tu kwamba mwaliko tumealikiwa, ina maana wewe peke akili zinakuwa zinajichaji kwamba hapa tunatakiwa tuandae zawadi. Yani hapa tunaandaa zawadi, kila mmoja na zawadi yake. Ndio.
Labda ilianza lini kundi yenu ya washawasha?
Kundi letu lilianza mwaka huu 2025, ilikuwa ni Januari ndo tulianza nalo.
Januari.
Ndio.
Mlianza. Na naona mnavaa jezi sasa hivi tu umeshakuwa na jezi tayari.
Na sio moja, ni zaidi ya 4.
Zaidi ya
4. Tena tunaagiza makao makuu kabisa.
Zipo kabisa.
Ndiyo, mdhamini yupo.
Mdhamini yupo. Na labda mdhamini anatokea nchi gani?
Mdhamini mwenyewe yupo USA.
Yupo USA.
Ndio.
Vipi upande wako, umeshaolewa?
Nimeshaolewa. Ndio kwa maana nimesema kwamba mimi naitwa Anifa Griezmann Emedi. Huyo Emedi Griezmann ndio mume wangu mimi.
Mume wangu.
Yeah.
Sasa hivi upo kwenye ndoa?
Nipo kwenye ndoa.
Na labda ushaka kuja kutembelea kwenye sherehe yoyote ile?
Yaani sio sherehe moja, ni masherehe mengi tu shaka kutembelea.
Sherehe mengi.
Yeah.
Ndio wanakuja na kuletea zawadi.
Yaani na shida zote kama kawaida. Yaani kila sherehe nikija lazima nitoe zawadi.
Na labda mtu akitaka kuwapata na wapataje sasa?
Yaani ukitaka kutupata tuna namba zetu ambazo tunaweka kwenye online, unatupigia tunapatikana, yani tunaitwa sisi washawasha, lazima tuwe online kabisa, tuna shida.
Washawasha.
Yaani washawasha tunawasha kama pilipili.
Sisi mnatisha sana.
Yaani kama kawaida.
Yes, labda tungetamani neno la mwisho kwa watu wanaowatazama kwa siku ya leo.
Neno la mwisho ni kwamba sisi tunaitwa washawasha. Ni kama kawaida tukishapita hivyo ndo tunawashaga yani.
Kuwasha kama pilipili.
Ni mwendo wa kuwasha kama pilipili.
Yes.
Tukifika tunatimba yani. Hilo.
Unaona leo mmeuchafua uwanja. Labda neno la mwisho kwa watu wanaokutazama.
Yaani wanaonitazama mimi, watu ni wengi wanaonitazama na wengine wale wamependeza au hawajapendeza. Lazima comment ziwe nyingi kwa wale wanaopendeza na wengine ambao hawapendeza. Zaidi sana tunashukuru wanaotutazama sisi, wanaosema tumependeza, asante kwao. Wanaosema tujapendeza tu tunashukuru Mungu. Lakini tunazidi kujumuika wana washawashi.
Bwana ni Diju tena kwenye mic ukitaka nite Alien. Asanteni sana kuwa nami mwanzo mpaka sasa ni mwisho. Nyuma kamera ni Sake, sijui kosea siku zote ni mwendo wa kupenya kwa tundu za sindano. Nyuma kamera ni yule yule director wangu makini sana Sake, bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.